Mariakani kwenyewe. Ukasafiri ukaja mpaka hapa. Shida ni nini dada?
Na shida na ndoa yangu.
Ndoa iko na shida.
Alafu na biashara yangu ya nyumba.
Biashara imeharibika. Bwana atakubariki. Unajua kuna mtu alikuja akaniambia, "Pasta, nimeota. Nimeota watu wengi wakiwa wanatokaga Mariakani, Malindi, wapi Mombasa, Mtwapa, wanakuja unawahudumia ibada za lunch hour." So nikisikia umetoka Mariakani, naona ile ndoto yule mtu, na ni mama tu aliota hapa, mzee. Akaniambia, "Pasta, nimeota kitu cha kushangaza. Nimeona watu wanatoka Mariakani wanakuja unawaombea." So huyo huyo Mungu alionyesha na akawa amesema wakija wakawa wanapona, wanaenda na shuhuda, wanarudi na shuhuda. Sasa huyo huyo Mungu alionyesha hiyo anaenda kutenda kwako. Kwa sababu si mimi naponya, ni Yesu Kristo.
Amen.
Ndoa yako iko na shida gani?
Bwanangu amechukua bibi mwingine anaishi naye Mtwapa.
Anaishi naye Mtwapa. Na sinaona ako na shida ya nguvu. Si inamsumbua nguvu za kiume. Na sasa bibi mwingine ni wa nini tena? Na anasumbuka kwa hiyo tena. Bibi ni wa nini tena? Na nataka nimwombee amwache. Arudi kwako. Wewe si ndio bibi wa kwanza? Atarudi kwako. Unanisikia?
Na pale ninapoishi pia kuna vita vingi.
Kwako? Kuna nini, vita gani?
Majirani wananipiga vita tu bila sababu.
Neema ya Mungu itakuwa kwako dada. Nataka nikuombee. Alafu kitu usiwajibu. Usipigane nao kwa maneno. Sawa?
Sawa.
Wewe nyamaza, usipigane nao kwa maneno.
Sawa.
Usijitetee.
Sawa.
Hakuna siku utajitetea ushinde.
Sawa.
Acha Mungu mwenyewe akutetee.
Sawa.
Umenisikia?
Sawa.
Usijitetee kabisa.
Sawa.
Mungu mwenyewe ndo atakutetea. Ukianza kujitetea, Yesu atakaa kando akuache kwanza upigane mwenyewe. Lakini ukimwachia vita, anasema vita si vyenu, ni vyangu. Mwachie Bwana akupiganie, atakupatia ushindi.
Amen.
Unasikia? So mume wako namuondoa kwa hiyo ndoa, si ya halali. Ni ya ujanja ujanja tu. Na amekuwa akikukasirikia sana kwa sababu ya, nitakwambia kihekima hiyo utafanya, utaondoa, si kitu ambayo watu wasikie wewe. Sawa?
Sawa. Sawa.
Ondoa hiyo, usimfanye tu aondoe mawazo kwako. Si kwamba alikuwa kwa kupenda, alikuwa anakupenda sana. So kuna vitu vingine vinachangiwa kutoka kaa mbali na wewe. Usiwe muhusika wa kusababisha aende. Sawa?
Sawa.
Kuwa muhusika awe katika environment yako. Maana kuna vitu vingine anapata kule alikuwa kwa hapati huko. Ndio maana vimemvuta kule. Sasa tutavikosesha kule alafu virudi kwako.
Amen.
Semeni amen. Si hivyo itakuwa sawa. Asaidike. Kwa sababu hii ndoa ni yake, si ya mtu mwingine, ni yako. Hii ndoa, marriage ni yako. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, unisamehe na unitakase na unirudishie nyumba yangu na familia yangu In Jesus name.
Bwana Yesu, nisamehe na unitakase na unirudishie nyumba yangu na familia yangu. In Jesus name.
Kuna mtu anamjua huyu mama? Nani?
Ule pale.
Ni nani yako? Dadako? Oh, wewe ndio umemleta? Haya. Umejua shida? Yule alitendewa pia hapa. Alikuwa hapati mtoto, angalia mtoto yule pale amebeba kwa mgongo. Kwa kupata mtoto inaharibika mimba. Alikwambia mimba ya kwanza inaharibika, inaharibika. Sasa ile ilipokuwa ikawa inataka kutoka ndo akaja. Bwana akaisimamisha, kazaa mtoto. Umezaa, anaitwa nani? Anaitwa nani mtoto wako?
Emmanuel.
Emmanuel. Ulizaa bila uchungu? Huyu, njoo. Alizaa bila uchungu yule. Huyu huyu. Huyu mama yake Emmanuel aliharibika mimba ya kwanza, mimba mingapi ilitoka? Mmoja ama mingapi? Mimba mingapi iliharibika? Ni mmoja. Ukawa na hii ataka kutoka pia.
Ilikuwa na uvimbe.
Ako na uvimbe kwa tumbo. So mtoto akikua mimba inapasuka, inaharibika. So akapata huyu mimba ikawa pia inataka kutoka kwa sababu ya huo uvimbe.
Alikuwa ameambiwa ndio hutawahi pata mtoto.
Walikuwa wamesema hivyo itoke, ilikuwa ni itoke.
Itoke ndo apate afueni. Kwa sababu mtoto hatazaliwa. So na sisi tukaja tukasema daktari amesema itoke, si vibaya, ni elimu yake. Na sisi elimu ya mbinguni inasema haitatoka, atazaliwa na atazaa bila uchungu. Haleluya. Ulizaa bila uchungu. Ukazaa na uvimbe huo huo.
Asisikii kitu sana.
Uvimbe si ulipotea?
Maana sisikii kitu.
Uvimbe ulipotea, alafu mtoto akazaliwa, na tena ukazaa bila uchungu. Emmanuel, ona vile anajikuna kuna kwa kichwa. Anataka ushuhuda, anataka naye aonekane, wewe hutaki. Umemweka ndio maana mimi nionekane pia. Mweke hivi tumuone. Tusifikiri ni doli umebeba. Ni mtoto, si doli. Ni mtoto. Si unaona sasa ameonekana. Na wamefanana na mama yake. Sasa huyo mama, huyo Mungu aliyesababisha mama akajifungua akiwa na uvimbe kwa kizazi. Maana aliambiwa hatazaa, mimba na itoke kwa sababu huo uvimbe unatatiza, umefinika sehemu ya kizazi. Lakini tukamwambia hatafanya operation, atajifungua tena bila uchungu. Sasa huyo Mungu ndo anasema hii ndoa mume wako ameenda, mtu hapa come we stay. Tumemuondoka go. Huyo mwanamke huyo msichana. Ni kamsichana tu kanapenda ka hela. Kiko kwa hiyo nyumba. Sasa nimemfukuza.
Amen.
Kile kitendo analia nimeachilia miba.
Amen.
Aondoke. Ame tu, asikie kuchukia tu aondoke kwa hiyo baba.
Amen.
Sawa? Na akukumbuke nyumbani, alafu sasa wewe utakuwa mtulivu.
Amen.
Usijitetee kwa maneno. Hiyo tu ndio inakufeli. Kwa sababu unataka kujitetea. Achana na hiyo. Mpende tu. Hata akija sahi, akija usimwambie si umetoka kwa huko kwa mke wako unakuja kufanya nini hapa? Acha hizo. Akija mwambie congratulations my baby, kama ni sweet vile unamuitaga. Kwanza mkaribishe na kinyanda, unacheza, unamdansia, akiona ingia yaani hata paka asimame ashangae, huyu ni wazimu ama si wazimu? Unampatia mahaba, yani unacheza. Hamjui vitu. Unaingia unaanza kumpoint, umekuja sasa. Umeona huyu amekuchoka ndio umenifuata sasa. Achana hiyo mambo. Acha kujitetea kwa maneno mama. Mimi ama nasema uongo.
Mimi nitamuita majina mazuri.
Anasema uongo hii kujitetea tetea.
Najitetea.
Hii kujitetea kwa maneno ndio inakuharibia. Achana nayo. Achana nayo kujitetea. Wewe acha tu. Nasema kimafumbo ndio uelewe kile nasema nini. Ya, usilazimishe ati paka ufanye hivi ndio mimi nifanye. Hiyo itakuharibia. Inua mikono. Sema Bwana Yesu, rehema zako ziwe pamoja nami kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, rehema zako ziwe pamoja nami kwa jina la Yesu.
Baba, nimemwombea dada yangu. Naomba rehema za Mungu, polisi ya Mungu ipolisiwe kwa hii familia na kwa hii ndoa. Pawepo na urejesho. Kile mkono kwa tumbo. Mighty name of Jesus. Leta hivi. Songeza hivi. Mighty name of Jesus. Songeza. Mungu umsaidie. Karisa ni nani? Karisa ni nani? Umjui? Nani? Karisa ni nani?
Ni babu yangu.
Babu yako. Hujui babu yako? Hujui babu yako? Alikufa kitambo. Karisa.
Ni babu yangu wa kumzaa baba.
Wa kumzaa baba. Alifanya maagano gani na watoto wenu? Alikuwa anaongeaga nini?
Magano sijui.
Alikuwa anapenda ushirikina. Sasa hii mambo mengine mengi mnapitia kwa sababu ya zile maagano alikuwa ameweka Karisa. Aliachia mkoba nani?
Babake ndo alikuwa mganga.
Alafu akaekwa yeye, akaendeleza babake Karisa.
Hiyo babu alikuwa anaitwa Karisa. Sasa babake ndo alikuwa ni mganga mkubwa.
Mganga mkubwa. Alafu Karisa akawa anafanya lakini si kama baba yake.
Alikuwa anafanya kidogo kidogo, lakini babake ndo alikuwa anafanya hiyo kazi.
Sasa ndio nakwambia alikuwa anafanya kama si baba yake. Lakini sasa naye akawa anafanya badala ya kufanya kwa watu wa nje akafanya kwa watu wa familia. Akaweka maagano na watu wa familia. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ndio maana mwezi kuendelea mateso matupu. Roho ya umaskini imejaa. Saa zingine watu kuota na watu waliokufa. Nani huyu? Nani anaotaga hizo ndoto?
Mimi.
Ota na watu waliokufa. Sasa unaona hiyo mijengo nilikuwa nakwambia, spiritual structures zilizojengwa na babu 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 babu. Hizi ndio mambo nilikuwa nawasema. Karisa. Sasa na kuondoa kwa lineage kitovu cha Karisa bado mnajilisha nacho.
Wajukuu wake wote tulikuwa tuna ugonjwa kutoka usaha.
Wajukuu wake wote
karibu wote, hata hizi alama yeye ndiye aliniweka hizi.
Mnatoa usaha.
Kuna alama hapa.
Si nimekuambia alifanya maagano na jamii yake. Na baba yake alikuwa anafanya mizimu na watu wa nje. Lakini huyu Karisa akafanya maagano na jamii yake. Si mmeelewa vile nimesema? Sasa unasikia mkoko mnatoka usaha.
Masikio yanauma tutoka usaha.
Bila sababu.
Yaani wajukuu karibu wale watoto wake wa kivulana karibu watoto wake wote. Mimi nikiwa mmoja wao na dadangu mdogo, hao wengine ndio hakuwa, lakini mimi na dada yangu mdogo. Hata hizi alama hizi, kuna alama hapa.
Kuna maalama hapo, naona hapa maalama kwa masikio.
Na baba mdogo pia wako na hizi alama, yeye ndiye alikuwa anatufanya huyo babu.
Alama za nini? Na
anachoma chuma na keka kwa moto, alafu anakuwekea kwa sikio.
Ndio usitoe usaha.
Ili usaha usitoke. Lakini anakulaza kwa ngozi.
Kwa mko mara kwa ngozi ya chui ama ng'ombe?
Ni ya, si nafikiri ilikuwa ni ya mbuzi.
Mbuzi. Malazwa chini kwa ngozi.
Alafu ndo anakuwekea chuma.
Chuma za moto. Mnapiga nduru.
Lakini tulikuwa bado tuko nyuma nyuma kidogo.
Watoto watoto. Sasa hii alama ni chuma ya babu.
Ya babu Ya kumzaa baba.
kwa ngozi. Si unaona vile alikuwa si nimewambia aliyofanyia maagano. Sasa wewe kulalishwa kwa ngozi afu unaekelewa chuma ya moto kwa sikio. Jamani, wazee wa zamani, Mungu awasamehe. Sasa unaona hii kitu mpaka udili nayo. Kataa hiyo misingi ya familia. Hiyo damu mahali umetokea, maana hiyo bado inakulisha kiroho.
Tulikuwa na huo ugonjwa na asma.
Na asma. Kwa hivyo nyote mko na hizo spirit.
Sisi wakubwa wakubwa, huyu alizaliwa nyuma alikuwa amekufa tayari.
Oh, huyu alikuwa washakufa. Na angekuwa ametobolewa mashikio pia. Na chuma. Una bahati dada. Ungekula chuma ya mashikio hata. Jamani, dunia ina mambo yake. Sasa Mungu amekusamehe, but kuna vitu utaenda uvunje.
Madhabahu.
Madhabahu hizo connections zote, hiyo umbrella ya familia. Niko na ibada, I think itakuwa tarehe 2. Sasa nimesema tarehe 2 ya kuvunja evil structures zile tulijengwa kwa familia. Na nikatuma watu mwambie endeni tafuta hata dhabihu yako, sacrifice yako, udisconnect maisha yako na jamii za kwenu. Hii ni mjengo. Gideoni anaambiwa bomoe madhabahu ya baba yake ndo ajenge madhabahu ya Mungu. Umeelewa? Kwa sababu madhabahu ya baba yake ndio ilikuwa inamfanya kazi. Sasa wewe madhabahu ya Karisa na baba yake Karisa bado zina function kwenu.
Hata niliota juzi Kazini yangu kule niko.
Uliota?
Eti kuna madhabahu kama hii lakini amesimama hapo juu kazini, ambaye alizaliwa na babangu mkubwa.
Amesimama kwa madhabahu ya nini, ya uchawi ama ya uganga?
Niliona tu yuko juu, mimi niko chini namuongelesha, lakini yuko juu, lakini kama madhabahu kama hii.
Yaani madhabahu tu. Kwa kanisa ni mhubiri huyo?
Ni si mhubiri, hata ni mlevi, lakini sasa nilishindwa yuko huko.
Sasa hiyo si madhabahu ya ulevi.
Kuna wakati nilikuwa napitia shida ndio nikaota amesimama hapo nje kwangu lakini yuko juu.
Juu ya madhabahu. Sasa ndio hizo spirit, maanisha yeye ndio the controller, ndio the master.
Kwa hiyo ndo inamtumia kuspray hizo vitu. Sasa ukitaka fuata elimu ya Mungu, instructions za Mungu tu, utaondolewa huko. Hata si mambo mingi. Ujue hii gharama, hawa watu waliinua hizi miungu. Na wewe enda kwa Mungu. Muinulie Mungu madhabahu, sema God, may you connect me to your right altar. Kwa sababu nalishwa na madhabahu ya kifamilia. Hizo alama tayari. Sasa hizo ndo zinaitwaga satanic marks. Nitafundisha hiyo message mwaka ujao, Mungu akisaidia. Alama za shetani. Alama za shetani vile zinatengenezaga kwa watu. Nyingine zinatengenezaga reality kabisa, kama hiyo ni alama ya shetani. Ndio maana sasa mtu anatoa usaha, kwa nini uchomwe na chuma cha moto badala ya kupeleka hospitalini? Tena baada ukichomwa na hiyo chuma cha moto umeanikwa kwa ngozi ya mnyama aliyekufa, ndo ulale ndo uchomwe. Mbona asikuchome ukiwa umesimama? Kumaanisha that's an altar. Hiyo ni connection. Sasa ukifuatilia ile message ya last week, uko kwa YouTube. Unaangalia kwa YouTube. Enda uangalie, like, share kwa Apostle Aaron uone evil structures. Kwa Facebook, weke ile Facebook pale.
Naingia tu leo, mimi nimekuja leo tu hapa.
Eh?
Nimekuja leo.
Si ndio utaenda utaangalia kwa YouTube yako. Kwa simu yako. Vile nilifundisha ndio ujielewe hii kitu ni kweli pastor amesema. Kwa sababu yale mambo tunafundisha Mungu tu anaongeaga kwa watu. Sasa wewe pia anaweza akakuponya. Na ukiamua kuja hiyo siku tarehe 2 uje kwa hiyo ibada ya kuharibu hiyo misingi ya familia. Hiyo structure, evil structures. Maana tutakuwa tumetoka kwa maombi, tutakuwa tumefunga tumeomba. Jumapili tutakuwa na ibada moja tu itaisha saa 6 kamili. Itakuwa ni utembezi tu wa nguvu ya Mungu. Itakuwa ni final. Ndio maana leo sikufundisha kuhusu hizo vitu. But hiyo siku nitagusia zile vitu tuna deal nazo. Alafu tuingie katika maombi. Tuangushe mijengo ya kikale, ya familia, ya jamii, ya huu mji. Alafu tutokelezee tukiwa watu wazuri. Sasa nakufundisha kuhusu kujenga. Ndio sasa na wewe uanze kujijengea huo mjengo. Umenisikia? Na ndio maana Mungu alikuwa anataka nikuone, kumbe kulikuwa na siri kubwa hivi. Mpaka ya mashikio kutobolewa na chuma. Hii ni mambo makubwa sana. Unaona vile Mungu anafanya kazi. Sister. Hey, kwani Mary anaitwa nani? Mary ni nani?
Ni mkubwa wangu.
Eh?
Ni mkubwa wangu.
Ako wapi?
Yuko Kisumu.
Kisumu. Anafanya nini?
Aliolewa huko.
Aliolewa. Anakula samaki. Mary. Una mkubwa anaitwa Mary? Haya. Tunakuombea Mary, wewe ambaye umetambulikana hapa. Hata umeshangaa mama, pastor amejuaje Mary? Si mimi nimejua, ni Roho Mtakatifu ndani yangu. Mimi siwezi kujua Mary jina ya Mary. Lakini Roho Mungu akiwa ndani yangu anasema Mary. Lakini si huyo Karisa mimi ningejua. Mimi si kwako hata simjui Karisa.
Alikufa kitambo.
Na alikufa kitambo.
97.
Ne?
Alikufa 97.
90?
7.
1997.
Yeah.
Hapo niko standard ngapi? Hata si nilikuwa nishamaliza primary. Mimi kama sasa hivi naelekea 8 hivi, Mungu akinijalia. Semeni amen kwa hiyo. Sasa nyinyi mnachekelea miaka yangu, tulizaliwa pamoja kweli. Nimepokea hiyo neema in Jesus name. Sasa 90, mtu alikufa 97 niko sijaokoka. Hata niko sijaokoka. Mimi niliokoka 2001. Sasa 97 bado niko shule. 2007 and 1 ndo nimeokoka. Sasa huyo 2001 ndo naokoka, leo 2025 ndo nasikia Karisa tarehe. So unaona ni Mungu. So the same God atakukomboa ukifuata mambo ya Mungu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Barikiwe sana. So wewe enda ufikirie ibada ya Jumapili tarehe 2 itakuwa na deliverance ya evil structures. Itakuwa sermon fupi alafu maombi mingi. Niliambia siku nitakuja kama kuhani, nitavaa kikuhani. Sitavaa hivi, nitavaa kama priest with an apostolic grace. Na nikisimama hapa nitakuwa naamini Mungu, nikitamka mambo nguvu za Mungu zikawa zinatembea.
Amen.
Kwa sababu itakuwa ni siku special. So ukija, kama utapata nafasi ukuje, enda uombe Mungu ni sacrifice gani unamtolea kwa sababu ya madhabahu ya familia yako. Uombe tu ile dhabihu Mungu anasema. Usifanye kitu kwa sababu umetaka, fanya kitu kwa sababu Mungu ameongea.
Mungu ameongea.
Ndio maana aliongea kwa Gideoni, akamwambia Gideoni, ukimpatia ng'ombe wa miaka 7 wa kiume wa pili, alafu angushe madhabahu.
Na ndio maana ilinyamaza. Ukijua ufahamu kile Mungu anakudirect. Kuna siku tulikuwa tunapitia madeni na mke wangu. Sauti ya Mungu ikatuambia tuchukue ng'ombe, tulikuwa na ng'ombe dume wa grade, wale wa maziwa, wale wa grade ukimuuza alikuwa anauzwa wakati huo tulimuuza 70,000. Sasa nasikia ni 120. 120 ng'ombe kama huyo. Wale wa si hawa wa kula manyasi, ni wale wa kufugwa wanafuraga tu ovyo ovyo kila saa. Au ukiamka asubuhi amefura. Kesho kutwa amefura. Kwa mwezi mmoja ng'ombe amekaa kama kibofu. Sasa akatuambia tumchukue tumpeleke kwa bishop wetu wakati ile ministry kwako. Nikampigia bishop, akaniambia bishop basi, akaniambia kwa sababu mimi sinaishi, sina boma, endeni mumgeuze mwe dhabihu. Tukaenda tukamuuza. Unajua hapa ng'ombe ni cheap sana. Hapa ng'ombe ukiuza ng'ombe ghali ni kama 60. Lakini kule Central 70,000. Hapa mbuzi tunanunua pesa ngapi? 4,000 3. Ghali kabisa. 7. Sasa kule mbuzi huwa ni 30,000, 20,000 mbuzi. 30 20. Akishuka sana ni ukipata mbuzi ambaye ni wa cheap kabisa ni 12,000. Na huyo mbuzi wa 12 hata tukila watu watatu kama tumedhulumiwa. Maana nikiwepo sitashiba. Bado wewe, bado wewe. Sasa unaona kweli. Sasa tukamuuza 70 tukapelekea bishop. Hiyo roho iliondoka. Usiku nikaota after kutoa dhabihu, nikaota nimevishwa saa, afu nakunywa juice tamu. Huduma yangu ndio ilifungukia hapo. Maana saa inamaanisha kwamba ni majira ya Mungu. Juice inamaanisha utamu sasa wa huduma. Hapo ndo nilianza kuona Mungu katika ministry. Ikalipuka tu, ikafunguka tu. Kwa sababu ile roho ya stagnation ilivunjika. Kokoko ni kimwavuli kimenifunika, lakini nikapata direction kwa Mungu. Umenisikia? Maamuzi yako kwako. Haleluya.
Amen.
Wale mnanifuatilia, tarehe 2 tutakuwa na hiyo